Karibuni wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Katika tafakari yetu fupi, somo letu la tafakari linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli, ile sura ya 2 aya 12 hadi 17. Lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, rudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yeye amejaa neema na huruma, akasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Huenda Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, atabadili nia na kuwapeni baraka ya mazao, mkamtolea sadaka za nafaka na kinywaji. Pigeni tarumbeta huko Sioni, toeni amri watu wafunge, tisheni mkutano wa kidini, wakusanyeni watu wote, wawekeni watu wakfu, waleteni wazee, wakusanyeni watoto, hata watoto wanyonyao, bwana harusi na bibi harusi na watoke vyumbani mwao, kati ya madhabahu na lango la hekalu. Makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako, e Mwenyezi Mungu. Usiache mataifa mengine yatudharau na kutudhihaki yakisema, yuko wapi basi Mungu wao? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa katika Kristo, kanisa leo linafanya sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume, nafasi nzuri ya kuendelea kutafakari na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume wa kila mmoja na hasa kuitwa kwa kila mmoja wetu katika maisha anayoishi. Lakini pia Baba Mtakatifu Francisco anatualika leo katika mambo matatu ambayo basi yote yako katika somo hili: kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Ni wazi wapendwa, ni kwa njia ya sala tu basi tunainua mioyo yetu kwa Mungu na hata kuongea naye. Wakati mwingine tumekuwa tukihangaika sana bila kuwa na utulivu wa sala. Baba Mtakatifu katika tafakari yake anasema silaha kubwa dhidi ya korona ni sala. Silaha kubwa dhidi ya korona ni sala. Tunaposali tunaongea na Mungu. Tunaposali tunainua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutufanikisha katika yale ambayo tunayatamani. Na katekisimu inatufundisha vizuri kwamba ziko sala za namna nyingi, lakini tusisahau ile sala ya sauti. Unaposali kwa kutamka kwa maneno yanayosikika, basi hiyo ni sala ya sauti. Lakini kuna sala ya fikara ambayo asi mtu peke yake akiwa kimya anaweza akaendelea kuongea na Mungu.
Kuna sala nyingine ya taamuli ambayo mtazama Mungu kwa upendo mkubwa moyoni. Hilo la sala, wapendwa, linatualika au linataka wote tuendelee kusali. Njia pekee ya kuongea na Mungu ni sala. Na katika mafundisho ya kanisa tunasisitizwa kabla kufanya chochote, kumbuka kusali. Unapoamka asubuhi, unapoenda kazini, ukitoka kazini, jioni, usiku, katika safari yako, sali. Sala ndio kiungo pekee kwetu sisi na Mwenyezi, na maombi yetu mengi tunafikisha kwa njia ya sala. Baadhi yetu tumekuwa wavivu wa kusali, tukiamini kwamba tunaweza tukafanikiwa bila sala. Wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame, na mafanikio mengi yanakuja kwa njia ya sala. Ifike sasa wakati huu kila mmoja ajitahidi kuwa na kitabu cha sala, kama vile mtu anavyomiliki simu, anavyokuwa na simu, basi hivyo hivyo uwe na kitabu cha sala. Nyumba tunazojenga hasa kwa sasa, tenge chumba cha sala ambapo tunaweza akaweka sanamu, kaweka picha, kama msalaba, asikawa ni sehemu ya sala, kupata faraga ya kuongea na Muumba ambaye ametuleta duniani. Tumekuwa na fujo nyingi katika familia zetu, lakini hatuna muda wa kusali, jishughulisha na mambo mengi. Wakati huo hataki kumsikiliza Mungu kwa njia ya sala. Baba Mtakatifu nisitiza sana tusali. Sala ndiyo silaha pekee ya kushinda yote, na tutafanikiwa sana tukiwa watu wa sala katika maisha yetu. Jambo la pili, wapendwa, pia kuhusu kufunga. Mrudieni Mwenyezi Mungu wenu, yeye amejaa neema na huruma, kasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili. Lakini pia nasema pigeni tarumbeta huko Sioni, mstari wa 15, toeni amri watu wafunge. Toeni amri watu wafunge. Tusisubiri kipindi cha Kwaresma ndio tufanye mfungo. Mfungo ni sehemu pia ya sala, sala kubwa tu ambayo mimi na wewe tukiwa na malengo na mfungo huo unaleta tija. Tusifunge ili kuonekana, wala tusifanye ili watu waweze kutuona kwamba tunafunga. Ndio maana ile Injili ya Mathayo ile sura ya 6 kuendelea inasema, msalipo msiwe kama wanafiki wanaosimama huku na kule, lakini nasema usalipo ingia katika chumba cha ndani. Na hata kama tukifunga tusiwe kama wanafiki wenye uso wa kunjamana, maana wao basi hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Sisi tukifunga watu wasijue, na tukifunga tuwe na malengo, na hasa kipindi hiki sala inaambatana pia na kufunga. Lazima jizatiti katika hili, na wito huu ni kwa watu wote. Ndio maana anasema kati ya madhabahu na lango la hekalu, makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako. Kumbe jukumu la kufunga laanza na viongozi, kuonyesha mfano. Yale ya mazoea tuweze kuachana nayo.
Na la mwisho basi ni matendo ya huruma. Mara ngapi nimekuwa nikifanya hata yale matendo ambayo yako kabisa sikuyatarajia kuyafanya, kutoa nilicho nacho kumpa mwingine mwenye shida. Inawezekana mimi mkono wangu ni mrefu na uwezo wa kifedha, lakini mara ngapi nimekuwa na utayari wa kumsaidia hata mgonjwa ambaye anahitaji dawa, kumnunulia hata yule barakoa, kusaidia hata jamii ambayo haina chakula. Sikana nakaa na magunia mengi hata mahindi hata nafaka nyingine yanaozea pale, lakini Mungu amenipa uwezo. Matendo ya huruma ni pamoja na huko kujitolea kwa wahitaji. Wako baadhi ya watu ambao wana moyo wa kujitoa, wenye upendo, kujali wengine. Mimi nakaa kwenye ghorofa, mimi nakaa kwenye nyumba nzuri yenye bati, lakini mwingine basi hana bati, ameweka maboksi, ameweka malailon, lakini na uwezo wa kumsaidia. Ninasubiri nini nisifanye kitu sasa? Tuamke, tuone huruma. Baba Mtakatifu anatualika kwa hilo. Tusisubiri basi mpaka tuambiwe. Inawezekana mimi pia nina vitu fulani vya kusaidia jamii, hasa taasisi mbalimbali, basi nifunguke nifanye hivyo. Hayo yote yataendelea kutuimarisha, kutujenga na zaidi sana kumbariki kila mmoja anayejitoa kwa hali na mali. Wito wa toba ni wa muhimu, na kila mmoja anatakiwa kusali, kufunga na hata basi kufanya yale matendo ya huruma, hasa kwa wale ndugu zetu wenye shida mbalimbali. Kwa kuanzia pale ulipo, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki, alafu ndipo uende kwa wale watu wa mbali. Tukumbuke tulipotoka, tukumbuke pia maisha ambayo tulitokea. Hata kama sasa hivi Mungu amenibariki hiki na kile, niwe tayari pia wasaidie wengine. Wapendwa, dunia nzima sasa ipo kwenye hofu ya janga kubwa la COVID-19, yaani corona. Tumekuwa na hofu ya kupatwa na maambukizi, hofu ya kufa na hata kukata tamaa na kuona kuwa Mungu hana nguvu dhidi yanayotokea sasa, tukimhitaji ajibu maombi kwa haraka. Ndio mtazamo wa mwanadamu. Ni vile vile mimi na wewe basi tujitahidi tuombe neema ya kuwa vumilivu, tusali kweli kuliko vipindi vingine ambavyo umeshakupitia kwenye maisha yako. Janga hili limegusa dunia nzima. Tumrudie kweli Mungu. Ni mengi tumemkosea, ni mengi basi tunafanya hata kwa siri, maana yeye angehesabu hayo ya kwetu, hakuna angeweza kusimama. Tufanye toba ya kweli, tusijivune, tusione kwamba tunaweza sana, maana tutaporomoka. Tufanye toba ya kweli dhidi ya madhaifu yetu, hasa ya kumsahau Mungu wetu, kwani taabu tunayopata ni kidogo, lakini pia ni ya muda tu. Kwa maana hiyo basi tusife moyo, daima tuwe jasiri, tusimame imara katika imani. Ukisoma basi waraka ule wa Paulo wa pili kwa Korinto ile sura ya 4 mstari wa 16, neno hilo la faraja utalipata vizuri. Nasi tujue tuko kwenye vita ya korona, basi tusali kila wakati na kuwa na shukrani katika kila jambo. Uwe mgonjwa au mzima wa afya, basi endelea kuwa na shukrani. Hii ni barua ya Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 5 mstari wa 16. Tusisahau ile tukio la Fatima la mwaka 1917 ambalo limetuachia ujumbe mzuri sana. Tukio la Fatima linatupa ujumbe mzuri sana hasa wakati huu wa changamoto janga la korona. Kardinali Giovanni kwenye tafakari yake ya Jubilia miaka 100 ya Fatima alisema kuwa Bikira Maria aliwakabidhi watoto wale watatu, Lucia, Francisco na Yasinta, ujumbe wa matumaini kwa binadamu wote, akiwataka wajizatiti katika kupambana na ubaya na kusimama kidete kulinda, kutetea na kushuhudia imani kwa Kristo na kanisa lake. Ujumbe wa Bikira Maria wa Fatima unaweza kufupishwa pia kwa mambo matatu makuu, hasa kusali, yani sala, kufanya toba na ule uongofu wa ndani. Fatima inakuwa ni shule ya imani na ushuhuda wa maisha ya Kikristo, na Bikira Maria anaendelea kuwa mwalimu mkuu. Vile vile ujumbe huu unawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na imani kwa Kristo Yesu na kamwe wasikatishwe tamaa na majanga yanayotokea sasa, hasa ile la COVID-19. Tawala mbalimbali za mabavu ambazo zimedhalilisha haki msingi, utu na heshima ya binadamu kiasi hata kutaka kumng'oa Mungu katika maisha na vipaumbele vya waamini. Kuna miujiza mingi iliyotokea baada ya tukio la Fatima. Mojawapo ni ule wa tarehe 13 Mei 1981, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akiwa uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani alipigwa risasi katika jaribio la kutaka kumuua, lakini akasalimika. Tunashuhudia Mungu alivyomwokoa kupitia basi zawadi ya Mama Maria. Wapendwa, ujumbe wa Bikira Maria Fatima bado ni endelevu hadi nyakati za sasa, kwani unahimiza tuendelee kuwa na ibada kwa Bikira Maria, toba na uongofu wa ndani, utakatifu wa maisha na umuhimu wa kusali rozari takatifu. Umuhimu wa kusali rozari takatifu. Kanisa Katoliki limekuwa likisisitiza sana umuhimu wa kusali rozari, na hii imekuwa ni changamoto kwa nyakati za sasa. Wako baadhi ya waamini wanaoona kwamba rozari ya Fatima ni ndefu na hivyo kuipuuzia bila kujua kwamba mama alishaagiza tusali rozari na kuombea wakosefu. Baadhi ya wengine wamependa zaidi kusali rozari ya huruma ya Mungu na hata kusahau au kutoipa nafasi rozari ya Fatima. Wakati ndio huu, na ujumbe wa mama bado una uzito ule ule, haipingani sana na Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake wa kusali siku ya leo, kufanya toba na matendo mema. Tuamke toka usingizini, tukeshe, maana shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta mawindo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Tuwe imara katika imani, kwani ndugu zetu wengine duniani kama vile Ulaya, Amerika wanahangaika, lakini pia wanasali usiku na mchana kuomba kwa ajili ya korona. Tuna utamaduni mzuri tangu zamani wa kufundishwa kusali rozari ya Fatima na matendo yake. Jambo hili ni zuri na liendelee zaidi. Tuendelee kuvaa rozari shingoni, kidoleni, tembea nayo mfukoni, wengine kwenye vyombo vya usafiri kama magari, bodaboda na kadhalika, kwani ni kisakramenti, ila isiyo kuonyesha umma kwamba unamwamini Kristo, lakini basi haufanyi hivyo. Tusali rozari hasa mwezi wa 5. Tuenzi yale yote yanayohusiana na mama yetu Bikira Maria, kuendelea kuhamasisha vijana wa kike, wasichana, kuwalea katika kuishi tunu njema za utumishi na utii. Vile vile mashirika kama Rosari Hai yaendelee kuimarishwa, Legio Maria endelee kupewa pia nafasi, ama Bikira Maria azidi kuonekana katika namna yao kusali na maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Siwezi nikamalizia tafakari hii bila kuongea kuhusu korona. Wapendwa, pamoja na kusali hasa rozari, tuendelee kufanya kazi, kusali, kufanya kazi, tujipatie mahitaji muhimu, lakini mwisho ya yote tuchukue tahadhari kadri ya Wizara ya Afya ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosisitiza Kusali, kufanya kazi, lakini kuchukua tahadhari kwa mambo haya: kuvaa barakoa kwa kufuata taratibu zake, kunawa mikono kwa maji na sabuni tiririka, kutumia vitakasa mikono, kukaa umbali stahiki na wengine mita 1 na zaidi, kukwepa safari zisizo za lazima, lakini zaidi sana kuendelea kutoa elimu kuhusu janga hili. Haya yote yatatuepusha, basi nimeweka kwenye mambo matatu: yatatuepusha kufa kipumbavu, kizembe na kijinga. Yatatuepusha kufa kipumbavu, kizembe na kijinga, kwani hata Mungu mwenyewe hapendi. Tusiweze mambo ya msingi na tujitahidi kusoma alama za nyakati na kuacha kuishi kimazoea. Tusibeze mambo ya msingi na jitahidi sana kusoma alama za nyakati na kuacha kuishi kimazoea, kwani tutakufa kipumbavu, kizembe na kijinga. Wapendwa, utume wa Radio Maria ni mpana. Hatuwezi tukamsahau mama yetu Maria, hasa kuitangaza redio hii yetu. Redio hii ni chombo cha kufikisha yote habari njema, akiwa popote, iwe nyumbani, kazini na sehemu nyingine yote ile. Na redio hii imeendelea kuwa chombo kizuri cha kumpatia yote habari njema ya Injili na habari nyingine. Kupitia vipindi vyake vingi, waamini wengi wamejifunza kusali sala mbalimbali, hasa sala ya kanisa, masifu, rozari ya huruma ya Mungu, na pia kutafakari nyimbo mbalimbali na kadhalika. Inakualika kama njia ya kumwenzi mama ya Mariathon, tuchangie gharama za uinjilishaji ili wafikie watu wote. Wengi tumekuwa na desturi ya kusema naenda kusaidia mahali fulani, tukashindwa kutenda jema zaidi la kuenezaji Injili. Iwafikie wengi kwa kutoa michango yetu hata kila mwezi au kila siku kidogo kidogo, kwa ajili ya kufanikisha utume wa Radio Maria, hasa kwa ile namba 100 200 kwa yeyote ambaye basi anasikia habari njema hii. Ninawaalika tuzidi kuomba Mungu kwa maombezi ya Maria awaangazie wataalamu wetu wa afya na wanasayansi tupate dawa dhidi ya korona. Pia waponye wagonjwa wote wa korona na kutuwezesha watu wote duniani kuwa na matumaini ya afya njema ili kuweza kumtumikia yeye. Wapendwa, tukiendelea kumtegemea Mungu kwa kusali na hasa kupitia kwa mama yetu, tutashinda. Mungu aendelee kutulinda sote, bariki familia zetu, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ulimwengu mzima. Tuombee pia marehemu wote waliofariki hasa kwa virusi vya korona, wapumzike kwa amani. Amina. Tuombe Bwana pia tuongezee imani, tuendelee kuwa na ujasiri wa kutokata tamaa, tukiamini yeye ndiye muweza wa yote na tutavuka salama. Ni mimi Padre Emmanuel Tumaini toka Jimbo Katoliki la Moshi, parokia ya Roho Mtakatifu Kibosho Mango. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.